Baba, kuna watu wanasema kwamba Rayvanny anajitafuta kupitia Harmonize kwa sababu kila anapofika Harmonize, Rayvanny naye anaenda.
Hawezi. Rayvanny hamna.
Mfano wa kwamba Harmonize alivyoanza na Kajala, Rayvanny basi naye akamchukua Paula, lakini sasa hivi pia Feza Kessy ameonekana tena akiwa na Rayvanny, ikiwa ni siku chache tu baada ya kutrend akiwa na Harmonize.
Hapana.
Hili unaliwekaje wewe kama wewe?
Jamani, level ya Rayvanny kiukweli ni kubwa. Najua kuna utimu, kuna watu mtapunguza mic kwa sababu ya utimu, lakini litawauma. Hilo huwa linawauma, na nawaambia ukweli, mimi ni msema kweli. Mtapunguza mic kwa sababu ya utimu, ila niwaambie tu ukweli, Rayvanny anawekeza kwenye mziki wake. Rayvanny amuigi Nyadundo hata siku moja, na hajawahi kumuiga. Fuatilieni hicho kitu, angalia ni nani alivujisha voice za mwenzie.
Lakini sema kwamba Rayvanny kavujisha,
Twende taratibu. Si Nyadundo alivujisha?
Rayvanny kavujisha nani?
Nani alivujisha voice? Tunazungumza voice wakati wapo.
Harmonize yeye
Sasa alimvujishia mwenzie ili iweje? Alitaka kumshusha mwenzie?
alitaka ulimwengu ujue ubaya wa Diamond,
Aya ujue umeenda polisi wewe, unataka Rayvanny afungwe, ingekusaidia nini?
lakini Diamond hilo Harmonize hilo alikataa.
Twendeni kwenye uhalisia. Wewe ni binadamu, swala polisi na swala sasa la mahakama, jamani, tuwe na huruma.
Sawa.
Usichochee uzito wa jambo. Ile ilikuwa ni kuchochea tatizo. Unashadadia kitu ambacho sicho. Mwenzio akipata matatizo wewe unafarijika nini wewe? Ushindani kama huu, mwacheni Rayvanny awepo. Haya, ulipiga kelele zote ukasindikiza polisi. Haya, nini kilichofuata? Mwanamke huyo ndiye akaja akakuacha. Haya, leo tena mkarudiana akakuacha tena. Na juzi nilimwambia mama, ukiondoka safari uondoka na gari. Kwa hiyo nikawa nikichochea mwana, naona acha nikomeshe, akatoa na kadi. Kwa sababu H Baba akasema acha nikomeshe H Baba. Kumbe vyotoa kadi tu, mama akaniambia kadi tayari. Nikamwambia mama sepa.
Twende kwenye kumaliza ili uingie kwenye event. H Baba amerudi rasmi.
Ya.
Ndugu yetu Mwijaku ametangaza kurudi rasmi Konde Gang.
Hilo neno kubwa. Nani? Nani?
Mwijaku.
Huyu ana ngojeni niwaambie kitu kimoja. Nishagawahi kuambia kitu kimoja. Ukiwa ndumila kuwili, kigeugeu, huna msimamo, huwezi kukaa sehemu moja. Na tamaa. Tamaa ni kitu kibaya sana, kutokuwa na msimamo ni kitu kingine. Mimi tokea nimetoka kule Oshora mimi najipendekeza. Tuongee uhalisia. Nifuate nini sasa? Diamond bwana analipa fedha nyingi na kula hela za Diamond nyingi. Acha Wasafi Bet. Na leo hapa namsubiri akija, sikosi milioni 10. Sasa yule haridhiki na huwa hatosheki. Yeye anataka kila siku apate huku apate huku apate. Ridhika na unachokipata. Unataka kupata kote kote ili iweje? Uende kwa Alikiba wewe, kwa Nyadundo wewe, uende kwa Diamond wewe, uzunguke kwa wanawake wote wa mjini wewe, usijui kwa nani mtu maarufu wewe. Hakuna maisha hivyo.